Na mtazamaji, baada ya kimya kirefu, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kurejea kivingine vingine, ambapo kwa mara ya kwanza kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga tuliweza kushuhudia aliweza kumshambulia Rais William Ruto kutokana na mahangaiko ambayo Wakenya wanapitia. Kulingana na kiongozi huyu wa muungano wa Azimio la Umoja, ambaye matamshi yake ya siku za hivi karibuni yameonyesha kwamba huenda kuna mabadiliko ambayo yameweza kufanyika kati ya Rais William Ruto na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, na ambapo tuliweza kushuhudia Raila Amolo Odinga akiweza kumshambulia Rais William Ruto akisema kwamba kama angekuwa yeye ndiye amechukua uongozi wa serikali ama uongozi wa taifa la Kenya, hangeweza kukubali Wakenya waweze kuumia kutokana na mafuriko ambayo yanashuhudiwa humu nchini. Kulingana na Raila Amolo Odinga, vile vile aliweza kumlaumu Rais William Ruto kuhusiana na uteuzi wa wale ambao ni mawaziri ambao anasema kwamba wale mawaziri si mawaziri wa kuaminika, akitumia mfano wa mawaziri kama Ezekiel Machogu na yule ambaye ni waziri wa kilimo wa Mithika Linturi. Na wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Raila Amolo Odinga anapanga njama ya kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027 na huenda akakosa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, Raila Amolo Odinga kurejea na kuweza kumshambulia Rais William Ruto inamaanisha nini? Je, inamaanisha kwamba huenda Raila Amolo Odinga amesalitiwa na mtu ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.